Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na Diamond Platnumz, Harmonize na watu wengine kibao mashuhuri katika game hii hapa ya burudani, yani entertainment industry kwa ujumla kwa hapa Tanzania Bongo. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kuna vitu fulani hivi vya kiserikali ambavyo vinahusisha vijana hususan katika ile swala zima la UVCCM, yani vijana ile kamati ya vijana wa CCM, ambapo kuna watu wameteuliwa upya kwa ajili ya baadhi ya nafasi katika chama hicho cha CCM, ambapo moja kwa moja ni kwamba habari hizo zimeanza kusambaa sana Instagram mpaka katika magazeti, ambapo wanasema kwamba Mondi pamoja na Harmonize wote wateuliwa kuwa kama mabalozi katika serikali hii hapa ya awamu hii ambayo inaongozwa na Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. So moja kati ya watu hao nataka nikutajia hapa listi kama vile mfanyabiashara maarufu ambaye tunamfahamu kwa jina la Fredi Ngajiro, hilo ndio jina lake halisi ambalo maarufu kama Fredi Vunjabei, amepitishwa na Baraza Kuu la UVCCM kuwa mwenyekiti mpya wa kamati ya uchumi, uwezeshaji na fedha kupitia kikao cha Baraza Kuu ambacho kimemalizika siku ya juzi makao makuu ya CCM kule jijini Dodoma. Kamati ya utekelezaji chini ya mwenyekiti wa UVCCM Taifa Comrade Kheri James ni kwamba ilikuja na mapendekezo au pendekezo la jina la mwenyekiti huyo wa kamati, ambapo baadaye alithibitishwa na wajumbe kwa kura nyingi za ndio, na katibu wake si mwingine bali ni Rose, mwanadada anafahamika kwa jina la Rose. Jina lake halisi kabisa mpaka mwisho anaitwa Rose Manumba. Na pia vile vile baraza lilichagua wajumbe wengine wanne wa kamati kutoka bara na Tanzania visiwani. Katibu mpya wa hamasa na chipukizi UVCCM taifa ni Victoria Charles Mwanziva ambaye jina lake limeridhiwa na Baraza Kuu la Taifa kuelekea mabadiliko ya serikali na sekretarieti ya Baraza Kuu la UVCCM Taifa Tanzania. So ukiachana hiyo ni kwamba watu wengine ambao pia wamechaguliwa kama mabalozi katika swala zima hilo la uongozi ni pamoja na ukiachana mfanyabiashara huyo, lakini pia vile vile ni kwamba kamati ya utekelezaji nchini na mwenyekiti wa UVCCM Taifa Comrade James Heri kama alivyosema hapo mwanzoni, pia vile vile alikuja na pendekezo la watu wengine. Pia baraza lilichagua wajumbe wengine wanne wa kamati kutoka bara na visiwani, ambao wajumbe hao ni pamoja na Gwata Alex, Taufik Tuki pamoja na Hamisi Tale Tale maarufu kama Babu Tale na Hadija Ali. Pia vile vile ni kwamba mabalozi wengine ambao wameteuliwa katika serikali hii mpya ni pamoja na wasanii kama vile Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. So kitu ambacho kimehappen ni kiundani zaidi ni kwamba na pia vile vile kwa mwaka huu hapa 2021 zile moja kati ya miongoni mwa tunzo kubwa tu hapa Afrika, dunia na duniani kwa ujumla. Nazungumzia tunzo za moja kati ya chaneli kubwa sana huko Marekani ambazo zinafahamika kwa jina la Black Entertainment. Hii ni BET, nataka nizungumzie ni BET, Black Entertainment nadhani kitu kama hicho. So BET Awards ni kwamba wamemtangaza moja kati ya wasanii, wametoa listi ya wasanii ambao watawania tunzo kwa mwaka huu hapa 2021, ambapo inasemekana kwamba hivi karibuni tu kutakuwepo na ugawaji wa tunzo hizo adhimu kabisa. So kitu ambacho kimehappen bwana, wametoa list ambapo kulikuwepo pia vile vile kuna kwa mfano katika kategori ya Best International Act ambayo hapa ni kama vile mtu yani ni tunzo ya mtumbuizaji bora wa kimataifa, ambapo hapa bwana kuna kama vile wasanii kutokea Nigeria kama Burna Boy, bila kumsahau Wizkid naye pia yupo humo ndani, Kuna huyu hapa anafahamika kwa jina la Emicida kutokea Brazil, na pia vile vile yupo huyu jamaa anaitwa Headie One kutokea United Kingdom, bila kumsahau Aya Nakamura kutokea pande za France, bila kumsahau Youssoupha kutokea France pia, na hawa jamaa wanaitwa Young T and Bugsey ambao hawa kutokea United Kingdom, na pia vile vile amekuwepo humo ndani Diamond Platnumz kutokea Tanzania. So Diamond bwana ametuwakilisha vizuri kabisa upande huu hapa wa Afrika Mashariki, ameingia katika hiyo category ya Best International Act na wasanii au miamba mingine ya Afrika kama vile Burna Boy na Wizkid. So ni kwamba star huyo wa Bongo Flava Diamond Platnumz ametajwa kwenye listi ya wakali wa mziki wanaowania tunzo za BET kwa mwaka huu hapa 2021 katika kipengele cha Best International Act, ambapo tunzo hiyo anagombea pia na wakali wengine kama hao niliokutajia, ambazo tuzo hizo bwana inasemekana kwamba zitatolewa mnamo mwezi Juni tarehe 28 mwaka huu hapa 2021. Sorry kidogo hapo, kuna vitu kidogo vya kiufundi. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So all the best kwake Diamond Platnumz. Hopefully ni kwamba anaweza akarudisha heshima au akaleta hiyo tunzo pande hizi hapa za Afrika Mashariki. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vime happen, lakini tutakuletea zaidi update kuhusiana na swala hilo pamoja na zile, sijasahau kwamba kuna issue hapa nilizungumzia ya ubalozi ambao wamepewa kati wasanii hawa akiwemo Babu Tale pamoja Diamond Platnumz na Harmonize, ambapo nitadadavua na kufuatilia kiundani zaidi, tutakuletea update hiyo hapa hapa. Cha msingi zaidi ni wewe kuwa karibu nasi. So mambo ni mengi na watu wamekuja kuweka maoni yao baada ya Diamond kuwekwa humo katika tunzo hizo, ambapo kuna watu wameweka maoni yao. Kama huyu hapa anaitwa Fadhili Trends amesema kwamba bwana, hii tunzo tunaihitaji na tutajitahidi sana kupiga kura ili ije nyumbani Tanzania. So tunzo kama hii imeshawahi kujaga, ambapo ni msanii kutokea pande za Tanzania hapa hapa ambaye ni Rayvanny alishawahi kuleta moja kati ya tunzo kutokea kategori mojawapo ya BET. So jamaa pia Rayvanny alishawahi kutuletea tunzo kama hii. So hopefully Diamond yeye mwenyewe pia akiwa kama baba au akiwa kama CEO wa WCB, yeye mwenyewe tunzo hii hajawahi kuipata. So hopefully labda inaweza ikaja, lakini kumbuka tu kuna miamba kama vile Burna Boy, Wizkid, J Diamond anaweza akanyakua tunzo hii. Hebu weka maoni yako. Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Jocelyn Sambala amesema kwamba alafu kuna kenge anajishindanisha na Diamond Platnumz, yani anajishindanisha na Simba kwa kujazwa ujinga na members wa Instagram. Huyu hapa anaitwa Sultan Maji DB amesema kwamba huku Harmonize ametajwa kwenye mabango ya mwendo kasi Kariakoo, wakati Diamond ametajwa katika tunzo za BET Marekani. Huyu hapa mwingine amesema kwamba bwana yetu huyo, tutapiga kura kama vichaa. Huyu anaitwa Mwanga Arts. Huyu hapa anaitwa Omi Business amesema kwamba bwana mzee wa kilomita anabeba ndoo. Huyu hapa anaitwa Swaleh Fauzian amesema kwamba WCB inasherekea kana kwamba amechukua tayari hizo tuzo za BET. Jenny amesema kwamba Wizkid na Burna Boy atachukua, tuache kujisumbua. Hata hivyo Sadala, hongera sana kwa kuingia katika hiyo nomination, sio kitu rahisi. Naona huyu hapa amekata kabisa tamaa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.